Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Septemba ya 12 mwaka ni 2018, Jumatano nzuri kabisa mtazamaji wa MCL Digital. Karibu kwenye MCL Magazetini. Tunakupa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Leo tuna magazeti mawili, gazeti ni Mwananchi lakini pia gazeti bora kabisa la Thecitizen. Dondoo za vichwa vya habari ndizo tunazokupa hapa, lengo ukanunue magazeti haya na kujisomea kwa undani zaidi. Mimi naitwa Exaudi Mtei na kwa moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa ni kutoka kwenye siasa, ambapo tunaambiwa kwamba baraza la wazee Chadema jana wametangaza wameanza mazungumzo au wamefanya mazungumzo na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga na Chadema na itakapotimia 2020 agombee kiti cha urais kupitia chama hicho kikubwa cha upinzani Tanzania. Utaisoma habari hiyo, lakini kubwa CUF wenyewe wamekanusha taarifa hiyo, utaisoma zaidi kwenye Mwananchi. Habari ya pili ambayo tunayo ni mjadala wa milioni 50 ambao uliibuka kipindi kile cha uchaguzi wa 2015 kwa madai ya kupewa ahadi ya kutoa milioni 50 kila kijiji. Mjadala huo umeibuka upya, utausoma kwenye Mwananchi, watu wanazungumzaje, lakini pia nini ambacho kinaendelea kwenye milioni hizo 50 za kila kijiji. Habari ya tatu ni sakata la sister aliyejirusha gorofani kwenye hospitali ya Bugando pale Mwanza. Mapya yameibuka kwenye sakata lile, utayasoma kwenye Mwananchi la leo. Lakini pia kwenye Mwananchi tunalo jarida maalum kabisa la habari za kisiasa, utalisoma katikati kabisa gazeti lako, kuna jarida hilo maalum la siasa, utasoma na utaelimika zaidi. Kwenye Thecitizen habari ni nyingi, lakini kubwa ni mjadala mzito ulioibuka bungeni jana baada ya kutajwa gharama za kumhudumia Faru Fausta kwa mwaka kuwa ni milioni 3.4 kwa mwaka ambapo anahudumiwa. Kwa kuna mjadala mkubwa kati ya wabunge, lakini pia watu mbalimbali wamezungumzia gharama hizo ni ndogo au ni kubwa, utasoma kwenye Thecitizen la asubuhi hii. Lakini habari nyingine ni kutoka Marekani ambapo wadau mbalimbali wameikosoa serikali ya Marekani kwa kupinga maafisa wa mahakama ya makosa ya jinai ICC kuwachunguza askari wake ambao wanadaiwa kufanya uhalifu wa kivita. Marekani walionyesha kwamba kupinga agizo hilo la askari kuchunguza, lakini wadau mbalimbali wanaikosoa Marekani kwenye hilo. Lakini habari ya tatu ambayo tunayo kwenye Thecitizen ni kuhusiana na serikali ambapo sasa imeleta maboresho ya sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta za umma. Lengo ni kuboresha ufanisi wa sekta hizo mbili kwa ujumla. Utaisoma kwenye Thecitizen. Kwenye habari za michezo tunazo habari nyingi, lakini kubwa ni lile sakata la bondia Mtanzania kutoka pale Tanga ambaye amevunja rekodi ya dunia juzi baada ya kushinda mchuano mkubwa, na Mwananchi la leo linayo historia nzima kabisa ya bondia yule, lakini pia tumezungumza naye kusikia maoni yake na nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Amezungumzia pia kuitwa kwenye kempu maalum kabisa ya bondia maarufu duniani Floyd Mayweather ambaye amemuita rasmi kwa ajili ya kufanya naye kazi. Utaisoma hiyo, lakini kwa upana zaidi historia na kufanyia mazoezi alikotokea Tanga, na yeye anazungumziaje ushindi ambao aliupata. Kwenye Mwananchi la leo kuna taarifa zaidi. Lakini habari ya pili kwenye michezo ni kuhusiana na sakata la beki wa Real Madrid na timu ya taifa ya Hispania Sergio Ramos ambaye kwenye michuano ama kwenye fainali ya UEFA alimchezea rafu mshambuliaji wa Misri na timu ya Liverpool Mo Salah. Amezungumzia sakata hilo na kudai kwamba familia yake sasa inaishi kwa uoga kutokana na sakata hilo. Lakini pia hilo limejiri baada ya juzi kuzomewa kwenye mchezo kati ya England na Hispania. Alizomewa baada ya kuonekana kwamba mashabiki wanaona kama alimuonea Mo Salah kwenye mchezo ule. Habari hiyo utaipata kwenye Mwananchi la leo, ni habari ya kimataifa kwenye michezo. Habari nyingine nyingi, maandalizi ya ligi kuu yanaendelea, michezo mbalimbali ya kirafiki utaipata kwenye michezo, magazeti yote mawili ya Mwananchi na Thecitizen. Hayo ni machache ndani ya mengi ambayo yapo kwenye magazeti yetu mawili, lakini unaweza kuzipata habari hizi pia kwenye website zetu za magazeti haya kwa majina hayo hayo ya Mwananchi na Thecitizen. Lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ni sehemu sahihi pia ambayo unaweza kupata taarifa hizi kwa upana na kwa undani zaidi. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube. Lengo ni wewe uweze kupata video zetu kila zinapowekwa hapa muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.